Mikono yetu wazalendo, Zanzibar kwanza ndo mpango, kuyaziba yote mapengo, vijana tuongeze mwendo, amani yako iko ACT, haki zako ziko ACT, hao wengine tu wanafoji, na mwaka huu nyuma turudi. Osman Masudi, Zanzibar inakuamini, huu ni mwaka wa ushindi, hadi Ikulu ketini.
Gombani mmeiona? Safi si safi? Safi kabisa eh? Jua na jua kali kweli kweli. Zanzibar mpya! Zanzibar mpya! Sauti ikiwa hivyo ndio itakuja Zanzibar mpya kweli? Zanzibar mpya! Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. 2025, 2025. Sasa hiyo safi kabisa. Ndugu kiongozi wa chama chetu, dada yetu, mpambanaji wetu, dada Dorothy Semu, ndugu katibu mkuu, ndugu makamo mwenyekiti wa ngome ya vijana, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, wakati umekwenda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari ya mchana. Kwanza naomba nichukue fursa hii niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na leo tukaja tukasafisha zile taka tulizowekewa tarehe 12 Januari hapa. Nyote mashahidi au vipi? Mji ulijaa ukajazwa, sasa leo mweupe. Ukiwaambia wafanye hata mkutano wa jimbo utawashinda. La pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru kwa dhati kwa mahudhurio yenu. Kama ninavyosema siku zote kwamba wenzetu hili ndio linalowapa homa, hili ndio linalowafanya wakalala na kata mkononi na kiatu kimoja mguuni. Kutokana na nini? Kutokana na mughma mnaowapa kwa mahudhurio haya. Tunaendelea. Imekuja kwa baraka hiyo. Wanasema ukizungumza jambo ikaja na adhana, maana yake ni dalili ya nini? Ya baraka. Ndugu zangu, la tatu, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwapongeze ngome yetu ya vijana. Mimi nanipa faraja, na sio mimi tu, mimi na viongozi wangu, viongozi wenzangu, inatupa faraja kweli kweli kuona kwamba vijana sasa mnajielewa. Mnajielewa kwamba tunachokipambania ni cha kwenu, tunapambania kwa hatima yenu.
Na nyinyi wenyewe kwamba sasa mko mstari wa mbele katika hili. Mimi nawapongeza na naomba kwamba moto huu msiuzime. Moto huu muuchochee zaidi, na wenzenu waliokuwa hawajaamka wengi sasa mmewaamsha. Na hili mimi nawapongeza kweli kweli kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ndugu zangu, leo nina mambo machache, lakini naomba msubiri myasikie, kwa sababu yatawaonesha dhahir shahir kwamba Chama cha Mapinduzi wenyewe wamekubali kwamba wao tayari wameshindwa hata uchaguzi bado. Haya sijawahi kuyasema, nataka niyaseme leo Gombani. Nataka niyaseme leo Gombani. Na kwa sababu hii, kabla sijazungumza, naomba niwape salamu kwanza za makamu mwenyekiti ndugu Ismail Jussa. Alitaka awepo asikie tukiyasema, kwa sababu tumekubaliana tuyaseme. Na salamu zenu kwa kipenzi chenu kwa mzee wetu, mwalimu wetu pia Babu Juma Duni, na yeye alitaka leo awepo ayasikie haya, kwa sababu tumekubaliana. Umefika wakati tuyaseme, umefika wakati tuyaseme. Kabla ya huko, naomba niwakumbushe kwamba tarehe 1 Januari mwaka huu nilisimama mbele ya waandishi wa habari nikawakumbusha Wazanzibari, nikawakumbusha Watanzania kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Inaonesha watu kama walikuwa wamesahau, lakini nilisimama nikawakumbusha kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini kwa Wazanzibari niliwakumbusha kwamba huu uchaguzi wa mwaka huu si uchaguzi tu wa kwenda kupiga kura. Uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti na uchaguzi wa miaka yote. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa maamuzi, uchaguzi wa kuinusuru nchi yetu ya Zanzibar. Kwa nini ukasema kuinusuru? Naamini nyinyi mnafahamu. Mnafahamu kwamba nchi yetu ilipofikishwa. Mnafahamu kwamba nchi yetu leo tukizungumza tunazungumza kama hadithi, lakini 75% ya nchi tunayoizungumza haipo. Tunazungumza serikali kwa sababu tunapenda, tumedanganywa kwa miaka mingi, tuna serikali, lakini ukweli sote ushahidi sasa umetimia kwamba tuna serikali kaptura, suruali ya kipande. Kama tulivyokuwa na suruali ya kipande, na sisi tuna serikali ya kipande. Vijana sasa nashukuru kwamba nyinyi mnafahamu kwamba huwezi kuwa na serikali, huwezi kuwa na nchi haina mamlaka katika mambo 41 ukaita hiyo ni nchi, ukaita hiyo ni serikali. Haiwezekani kwamba una nchi ambayo haina mamlaka katika nyenzo kubwa za kuendesha uchumi wake, ikiwemo kodi, ikiwemo bandari, ikiwemo rasilimali zake, halafu ukajidanganya, akatokea mtu akakudanganya kwamba hapo una serikali, hapo una nchi. Ukidanganywa utakuwa unajidanganya mwenyewe. Usimlaumu mdanganyaji, maana uongo angalau uwe na kichwa, lakini huu hauna kichwa, hauna miguu. Na nyinyi mkitaka kujua kwamba hatuna serikali, ni serikali kaptura. Mkitaka kujua kwamba hatuna nchi, lazima tuinusuru hapo ilipobaki, ili tupate kuisimamisha nchi yetu, tupate kusimamisha serikali kweli. Waulizeni, kwa nini leo nchi ndogo za visiwa kama sisi, jirani zetu hapo wanaitwa Mauritius, jirani zetu wadogo zaidi Seychelles, waulizeni kwa nini leo watupite kwa mara 10 katika kukusanya mapato yao ya ndani. Nchi ya Mauritius ni kisiwa kidogo kuliko Zanzibar, ina watu kidogo kuliko Zanzibar, iko mbali na bara, iko mbali na nchi yoyote kubwa, lakini leo wanakusanya mapato yao shilingi sawa sawa, ukizivunja ukaziweka kwa shilingi sawa sawa na shilingi trilioni 12. Sawa sawa na ngapi? Trilioni 12. Sisi kasomeni vitabu vya bajeti, mwaka huu tunakusanya trilioni 1.7, haifiki trilioni 2, na hayo ni makisio, hatujui tutakusanya kiasi gani. Sasa hebu waulizeni wale wana mtume gani, wale wana muujiza gani, wale wana kitabu gani? Sisi Zanzibar leo na nyenzo zote na rasilimali zote, sisi tuwe tunakusanya chini ya trilioni 2. Twende tukakope mara tatu mara mbili kuliko tunachokusanya. Waulizeni hao chawa, hao mende wa CCM, waulizeni, waulizeni, watawapa jibu. Hawana mafuta wenzetu kama tulivyokuwa hatuna sisi, hawana dhahabu kama tulivyokuwa hatuna sisi. Wakitumia uchumi wao ulikuwa ni kulima miwa, wakatengeneza sukari, wakauza, ndio ulikuwa uchumi wao mpaka juzi juzi. Waulizeni leo wamefikaje kule, kwamba wanatupita mara 10, ni kwa muujiza gani? Sisi tunasema kwamba huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, ili tufike na sisi huko. Anayelipwa mshahara wa serikali alipwe mshahara wenye heshima, alikuwa hajaajiriwa aajiriwe, aliojengewa ghorofa aende akasome mwanafunzi akiwa angalau nyumbani kanywa chai, na mchana aweze kuja akirudi aje kupata chakula, ende na suruali haina macho, ende na viatu vyote vya rangi moja skuli, ende na mkoba haukushonwa kwa shazia. Tunafahamiana? Huko ndio tunakotaka kwenda. Na mimi naomba niwahakikishie ndugu zangu kwamba kila siku ya Mungu tunapata salamu kutoka watu ambao walikuwa washabiki, makada, waumini wa Chama cha Mapinduzi, kwamba huu ni mwaka wa maamuzi, wako pamoja na sisi. Napata salamu mimi, Wanapata salamu viongozi wenzangu, mjomba pale ni shahidi, mpaka juzi mjomba shahidi, si kweli eh? Salamu za kupewa wengine mpaka wanaomba kadi. Ajabu, maajabu, lakini haya ni ya kweli. Ndugu zangu Wazanzibari wameamka. Si kila CCM ni CCM, si kila CCM ni CCM. Watu wameamka, Wazanzibari wanataka nchi yao, wanataka kuinusuru nchi yao. Sisi wajibu wetu mnaujua, wajibu wetu ni kuwaongoza Wazanzibari. Wametuamini, tujiaminishe, tufanye kazi kuinusuru Zanzibar. Sasa mkitaka kujua, jiulizeni wenyewe, jiulizeni wenyewe. Huu mughma anaopata watu wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, msifikiri kwa sababu hawana akili, ni mughma. Msifikiri wanajeuri hiyo wanayofanya, wana mughma, wanatapatapa, na nitawaambia mwisho. Lakini nyinyi jiulizeni, jiulizeni. Mmeona sherehe za miaka 61. Bara wenzetu nao walikuwa na uhuru vile vile. Walisemaje wao? Pesa zilizokuwa zitumike kwenye sherehe za uhuru zipelekwe kwenye miradi ya maendeleo. Hamkusikia? Hapa jiulizeni, tulifanya juzi miaka 60, sherehe kubwa haijawahi kutokea. Gharama kubwa iliyokuwa, mataa peke yake yaligharimu bilioni 4. Mataa peke yake yaligharimu ngapi? Bilioni 4, mradi wa watu kula. Na waulizeni na waje hadharani wajibu, waulizeni mataa yaligharimu shilingi ngapi? Bilioni 4 kwa ajili ya miaka 60 ya mapinduzi. Nyinyi jiulizeni, unakuja kufanya sherehe kubwa zaidi kwa miaka 61 ndani ya mwaka mmoja, na sherehe hizi hazikuwa sherehe za kiserikali, zilikuwa sherehe za kampeni. Haijawahi kutokea. Msifikiri kwamba wamefanya kwa ubabe, wamefanya kwa sababu wanajua namba hazisomi tena za mitandao yote, namba hazisomi za mitandao yote. Jiulizeni kama hilo halitoshi. Mimi nataka mjiulize, mjiulize kwamba wenyewe wanajisifu kwa ilani. Tumetekeleza ilani, tumetekeleza 200%, 400%. Jamani, hivi nyinyi hamjui, dunia haijui kwamba ilani ni bidhaa ya chama kupeleka kwa wapiga kura. Wapiga kura wakiichagua, hiyo ndio unaweza kuja kujilabu kwamba nimetekeleza ilani. Maana watu walikupa ridhaa kwa sababu ya ilani. Leo kama hukuwa na uchaguzi, unakuja kujisifu kwa kutekeleza ilani. Upunguani gani huu? Ilani maana yake umepigiwa kura, umechaguliwa kwa sababu watu wamependa bidhaa yako. Leo kupiga kura hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na mauaji, kulikuwa na dhulma. Leo nakuja kujisifu kwa ilani, tokea lini? Wapi na wapi? Lila na fila. Eti jamani, ni mughma.
Lakini jiulizeni, msifikiri kama hakuna wajanja. Hawa wanatufanya sisi wajinga. Wajinga wao. Kwamba ndio maana katika yote wanaojisifu hakuna pahala wanapojisifu kunyanyua maisha ya mwananchi. Hapana pahala wanapojisifu tumemtoa huyu hapa tukampandisha hapa. Mimi niliwahi kupeleka pendekezo kwamba jamani, ndugu zetu hasa akina mama wa Micheweni wanaumia, wanawake wa Micheweni wanaumia. Haiwezekani mtoto mdogo wa kike toke anapokulia anachukua nyundo kwenda kupiga kokoto, kuvunja kokoto, sijui akaenda kwa mume huwaje, sijui. Lakini watu wanatoka nje ya Micheweni ndio wanaofaidika na rasilimali ya mawe iliyoko Micheweni. Tuwanunulie mashine za kusagia kokoto, tuwape ili waondokane na balaa ile, wawe na wao wanawake kweli kweli, wawe kweli na haiba zao. Mwenyezi Mungu kawapa uzuri, kawapa maumbi, kawapa haiba, tusiwaumize tena. Lakini mpaka leo wanakwenda wanaangukiwa na mawe, wanakufa. Wamicheweni mpo kweli, si kweli jamani? Sasa wenzetu wanachofanya hiyo miradi, ndio kasema hapa, kasema katibu mkuu kwamba tunayo mafaili yao tena kwa marundo. Sasa hivi tunafungua kibubu tu, tukija tukifungua kontena, naamini kwamba wenyewe watasema wataogopa kutembea barabarani. Mmesikia wapi? Maana huko tunakotoka ulikuweko udokozi serikalini, lakini sasa kuna ujambazi. Mtu mmoja anaiba mpaka bilioni 10 kisu kimoja. Ushahidi tunao na itakuja siku tutausema. Mpaka bilioni 10 kisu kimoja, mtu mmoja. Mtamsikia, subirini inshallah Mungu atuweke. Lakini mmeona ajabu nyingine iliyoko, ajabu nyingine iliyoko, ajabu nyingine iliyopo kwamba leo tumefika pahala mtumishi wa serikali mchana kweupe, kayasema mjomba hapa, anatolewa kwenda kupokea mgombea wa chama. Haya matusi msikitini, mtumishi wa umma. Yalikuwepo hizi siasa za malapa, hizi siasa za kishamba mno, hizi siasa za kale, hizi siasa za kitapeli. Maana yalikuwepo. Na mimi Rais Karume akanipa kazi ya kuandaa sera ya utumishi wa umma na kuandaa sheria mpya ya utumishi wa umma ambayo tulikuja kuikamilisha wakati wa Dr. Shein. Haya imeyakataza kwa sababu yanairudisha nyuma nchi yetu. Leo Chama cha Mapinduzi wa sasa hivi wanayafanya mchana kweupe, wanajitoa fahamu. Msifikiri jamani kwamba wanataka kufanya vile, wamezidiwa, namba hazisomi, hazisomi mitandao yote. Sijawahi mimi kusikia katibu mkuu wa serikali, katibu mkuu wa wizara ya serikali Anaalikwa mkutano mkuu wa chama na akifika anavaa gwanda, hana haya, hana aibu. Msifikiri ni bure. Huu ni tunaoita nini? Mughma. Msifikiri bure. Sasa haya yote yawaambie ndugu zangu, yawaambie kwamba jamani, mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Lakini niwape mfano mwingine. Watu wa Wete mashahidi, watu wa Wete ni mashahidi. Imechukuliwa ofisi ya serikali ya vitambulisho ya wilaya, imekwenda kuwekwa ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Jamani, kweli si kweli? Hamkuona mchana kweupe na Micheweni, sio? Ofisi ya serikali. Mimi nilifikiria labda hii tumbaku kali, sikuamini. Lakini bwana, nikaja nikacheki mpaka ule mgomba wa tumbaku, nikasema sio tumbaku hii. Ni kweli. Maana mwenyekiti wa mkoa wa Wete yupo, shahidi yule pale. Siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa kwanza tulikuwa na ufunguzi wa msikiti Kijuu Kipandani. Mkuu wa wilaya Wete akaja kwenye ufunguzi. Nikamwambia mwenyekiti, huyu bwana mimi si kiasi changu, lakini muulize wewe, anajua kwamba ofisi ya serikali imehamishiwa ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi kuandikisha watu kuwapa zanaidi. Mwenyekiti akamuuliza, akamwambia ninajua. Au alikwambiaje bwana? Alisema ninajua, lakini ni maagizo kutoka juu, siwezi kuyaingilia. Tumefahamu jamani? Yaani jeuri ya namna gani, kiburi cha namna gani, ujuha wa namna gani? Halafu mtu anapata guts, anapata moyo, anapata sura ya kukaa mbele za watu akaita watu majahili. Jamani, huu si ujahili? Naam, huu si ujahili? Unapataje leo moyo wa kuita mtu? Hii hata huko Korea ya Kaskazini hakuna. Leo yanafanyika Zanzibar. Vyombo vyote vya ulinzi wanajua, polisi wanajua, kwa sababu ndio waliokuwa wakilinda. Kwa hivyo aliyosema makamu mwenyekiti wa vijana, tunawaambia polisi, kama hili ndio mlotuchagulia, basi mjiandae. Kama hii ndio njia mliochagua, tunawaambia wajiandae. Sisi mtu akizungumza kidogo tu keshaitwa, hasa wilaya Micheweni. Lakini Micheweni huko huko leo ofisi ya serikali imo ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi, watu wanapewa ZANID, wanaletwa kwa magari, polisi kimya. Sasa sijui polisi hii tuiteje? Isiyojua jema, isiyojua baya, isiyojua sharia na lipi lisilokuwa la sharia. Na tunawaambia si staafu ukakumbane na kikokotoo, ndio utakapojua madhila haya. Lakini lingine niwaambie ndugu zangu, katika mughma wa Chama cha Mapinduzi, leo sisi tumekusanya majina ya watu 21,000 kwa ushahidi na maelezo yao yote, Wazanzibari ambao ni haki yao kupewa ZANID.
Mpaka leo hawajapewa. Hao mnaolalamika tunayo sisi, tunayafanyia kazi, tuna ushahidi wa kutosha wa uhakika, kwa sababu tunasema hao Wazanzibari wamechoka, wameandikisha wasiokuwa Wazanzibari kuwapa ZanID 68,000. Watu wameshituka, Wapaje wameshtuka, Wamakunduchi wameshtuka, Wakusini Unguja wameshtuka, wametufata kwa masikitiko na orodha ya majina yao. Wanasema jamani, hili sisi hatutolikubali. Mwambieni Rais Samia kwamba hivi ndio anavyoitaka kuiwacha Kusini, hivi ndio anavyotaka kuiwacha Zanzibar, kwamba leo tuletewe mgeni apewe haki, baadaye huyu ndio aje kuwa mwenye haki ya kutawala hapa kwetu. Hizi ni salamu na sisi tumeahidi tutazifikisha na tumezifikisha, kwamba hatutokubali, haiwezekani aslan abadan. Walioshiriki hili tunawajua, walioandikishwa wengi wao tunawajua, tutajua namna ya kuwashughulikia, tutajua namna ya kuwashughulikia. Sasa mkitaka kujua huo muhuma wao kabisa, wamekuja bwana, wamemleta ibilisi wao mmoja, wamemleta ibilisi wao mmoja eti kuja kutuambia, unajua kwa sababu kule Dodoma walivyojipanga baada ya uteuzi, sasa inabidi tukae chini tukubaliane kugawana majimbo. Wanasemaje? Eti tukubaliane kugawana majimbo. Sisi tukaambia hatutaki jimbo, majimbo ni ya wananchi. Sisi hatutaki kura, kura ni za wananchi. Sisi uchaguzi kwetu sisi ni kusimamia dhamana waliotupa wananchi kwamba wachague wanayemtaka. Ujinga huo hatuwezi kuukubali na tuheshimiane. Maana mambo kama hayo unaweza kwenda kumwambia mtu ambaye humheshimu. Maana mwanamume mzima ukaenda ukamwambia jambo la kibarazuli kama hilo ni kumkosea heshima, na bora ubarazuli.
Aya kidudu mtu, aya aya kidudu mtu, unafitinisha wenzako hujali utu, utakula mapema kidudu mtu jiangalie, utakula mapema kidudu mtu jiangalie.
Jamani, tumeelewana? Mmewasikia muhuma wao? Wanasema na uwe ubarazuli bora uweko kwengine kuliko kuwa kichwani. Tukawaambia tuheshimiane. Unapofika mtu mzima ukaenda ukamwambia ujinga kama huu, hiyo maana yake wewe mwenyewe huna heshima, na huyo unayemwambia maneno hayo humheshimu. Tuheshimiane. Sisi hatuwezi kukubali hilo, na naomba niwape salamu za Babu Duni, kasema hawezi kukubali ujinga wa namna hiyo. Niwape salamu za makamu mwenyekiti, anasema hawezi kukubali ujinga wa namna hiyo. Tukaambia kama wanaume nendeni mkachukue, si mlichukua, na maraika chukueni. Tumewaambia kama wanaume mlichukua, si mnaweza kufanya mliofanya, mliua, mkabaka, mkanajisi, mkafanya yote, na mara hii nendeni mkafanye. Kwa niaba ya babu na Tumefahamiana? Mpigieni makofi babu kwanza, huko aliko atayapata. Wakaja na jengine, wanasema mkitaka hawa 21,000 wapewe za ID zao, mkubali uchaguzi wa siku mbili, au mkubali kwamba sheria irekebishwe lakini ianze 2030. Tukaambia hatujawahi kusikia wizi kuahirishwa. Inayoahirishwa ni kesi. Inayoahirishwa ni nini? Ni kesi. Lakini kuahirisha wizi hatutokubali, ni ujinga wa mwisho. Hatukubali ujinga wa namna hiyo. Sisi tunachoambia, na naomba ndugu zangu niwaambie, na vitimbi vyote hivi, insha Allah 2025 Oktoba ACT Wazalendo inaunda serikali ya Zanzibar. Kwa sababu hili si letu wana wa ACT Wazalendo. Hawa wamefika mwisho, wamefika mwisho wa zama, wamefika mwisho wa safari. Muhimu tujipange, na kujipanga kwa kwanza, maana hayo mmeyasikia kwamba eti tugawane, yani wameishiwa mpaka sasa. Tunaambia no, mara hii sikilizeni, mara hii tutaanza na penalty halafu ndo tucheze game. Mara hii matuta mwanzo, mara hii penalty mwanzo, mara hii nini matuta mwanzo, halafu ndio tucheze game. Tutaipisha Ramadhani tu inshallah, tutaipisha Ramadhani. Lakini kama wataendeleza ujinga ujinga huu, tutaanza na matuta. Tutaanza na nini? Tutaanza na matuta. Hawa wamekwisha, hawa wamekwisha, mwisho wa safari, mwisho wa zama. Hatuwezi kukubali nchi hii iendelee kuwa chini ya ufisadi uliopindukia namna hii. Hatuwezi kukubali nchi hii idamirishwe, idamirike, watu wake wadhalilike wanavyodhalilika leo. Tuna uwezo wa nchi hii kuipeleka mbele, tuna uwezo nchi hii kuipeleka pahala kila mtu akaishi kwa heshima. Ndugu zangu, mkikataa mtakuwa mmekataa nyinyi, lakini mara hii inshallah watakuja kesho kutwa kuja kufanya ziara ya Zenengo. Watakuja kufanya nini? Ziara ya Zenengo. Mnajua Zenengo ziara zake? Haujui mti wenye asali, ananuma numa tu, sijui ua hili ndilo, sijui ua hili ndilo. Na wao watakuja makundi kwa makundi Februari kuja kufanya ziara ya Zenengo. Msishughulike, sisi tujipange hapo tulipofika. Kila mwenye uwezo wa kuandikishwa uhakikishe kwamba ameandikishwa. Hawa waliobakia hawajapata, sisi tunasema tutaendelea kupambana, na kama wataendelea na ujinga ujinga huu, tutaanza na matuta. Tutaanza na nini? Mimi niwaambie, kuna mtu ana wasiwasi hapa? Hamuwezi matuta. Kuna aliyekuwa hawezi?
Hebu naomba kama tuko tayari basi tunyenyue mkono. Tunakwenda kuanza na nini? Lakini ujinga ujinga huu sasa, mwisho wa zama wa Chama cha Mapinduzi umefika. Tunawafikisha mwaka huu kwa sababu Wazanzibari wameamka. Tuweko tayari kuwaongoza kuinusuru. Mwaka huu ni wa kuinusuru, mwaka huu ni wa kuinusuru. Tuko tayari, tuko tayari. Tunaanza na nini? Tunaanza na nini? Asanteni sana, tutaonana inshallah, tutaonana Mapofu. Asanteni.